Baada ya wimbo wa Roho Mtakatifu, askofu kiongozi, mweka wakfu na maaskofu waweka wakfu wanakaribia mahali palipoandaliwa tayari kwa madhehebu ya kuwekwa wakfu. Sehemu inayofuata sasa ni kutambulishwa kwa mteule kwa askofu kiongozi na hati ya uteuzi kutoka kwa Baba Mtakatifu. Mteule anasindikizwa na mapadi wawili, askofu kiongozi.
Baba mheshimiwa sana, kanisa la Tanga linaomba umweke Padre Thomas John Kiangio katika daraja takatifu la uaskofu.
Je, mnayo hati ya kitume ya Baba Mtakatifu?
Ndiyo tunayo.
Na isomwe.
Mpendwa msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, inaposomwa hiyo hati kutoka Baba Mtakatifu, tafsiri yake ni kuhalalisha uteuzi wa mteule Padri Thomas John Kiangio, kwamba kweli uteuzi wake ni halali na uthibitisho wake ndio unatokana na kusomwa kwa hiyo hati. Maaskofu mweka wakfu kiongozi atasikiliza kwa niaba ya maaskofu wengine pamoja na halaiki yote.
Franciscus Episcopus, Servus Servorum Dei, dilecto filio Thome Ioanni Kiangio, e clero diocesis Tangaensis, ibidem ac tenus administratori diocesano, eiusdem sedis constituto episcopo, salutem et benedictionem. Sacramenta ordinantur ad sanctificationem hominum, ad aedificationem corporis Christi, ad cultum denique Deo reddendum, secundum Sacrosanctum Concilium 59. Quae quidem non nisi per manus episcoporum deindeque presbyterorum ad populum perveniunt. Consci huius officii, congruos viros querimus ad una nobiscum sponsam Domini tuum gubernandam, tuum divina gratia beatificandam. Cum autem sedis Tangaensis post obitum venerabilis fratris Antonii Matthie Bansi vacans evenerit, cupimus ei novum praesulem paterne praeficere. Ideo, circumstantiis consideratis, ad hoc munus obeundum te nempe eligimus, dilecte fili, qui validis dotibus Christianis et potissimum sacerdotalibus nobis pollere videris. Itaque, dicasterio pro evangelizatione suadente, te nominamus episcopum Tangaensem. Omnibus debitis datis iuribus congruisque impositis obligationibus, secundum regulas codicis iuris canonici. Quod tuam ordinationem episcopalem, eam ubivis extra urbem Romam a quolibet catholico episcopo libenter permittimus Tibi suscipere. Sed antea ecclesiasticis normis disponentibus necesse est ut fidei professionem rite publice profitearis itidemque ius iurandum fidelitatis erga nos nostrosque ac in sede successores prestes. Denique te hortamur, dilecte fili, ut ardenti corde populum Dei pascas, semet ipsum omniaque negotia committens intercessioni Beatissimae Mariae Virginis, eiusque sponsi Sancti Ioseph, ita ut tibi abundantiam gratiae ad simplici corde famulandam Domino eiusque ecclesiae exposcant. Datum Romae, Laterani, die septimo mensis Iunii, anno Domini 2023, Pontificatus nostri undecimo. Subsignatus Francisco.
Tumshukuru Mungu, hati imesomwa kwa lugha ya Kilatini na Balozi Baba Mtakatifu wa Tanzania Askofu Mkuu Angelo Accattino.
Baada ya hati hiyo chini, sasa itasomwa kwa lugha ya Kiswahili.
Kwa mwana mpendwa sana Thomas John Kiangio, padri wa jimbo la Tanga na mpaka sasa msimamizi na askofu mteule wa jimbo hilo, salamu na baraka.
Sasa inasomwa kwa lugha ya Kiswahili na Padre Chesco Msaga, naibu katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Tanzania.
Lengo la sakramenti ni kuwatakatifuza watu, kuujenga mwili wa Kristo na mwisho kumpa Mungu ibada stahiki. Sakramenti hizo haziwezi kuwafikia watu isipokuwa kupitia mikono ya maaskofu na baadaye mapadre. Tukitambua jukumu hili, daima tumetafuta watu wa kufaa kuongoza na kutakatifuza pamoja nasi kanisa aliye mchumba wa Kristo. Wakati kiti cha jimbo la Tanga kilipokuwa wazi baada ya kifo cha mkumbukwa ndugu yetu Anthony Matias Banzi, tulitamani sana katika roho ya ubaba kumweka askofu mpya. Kwa hiyo, tukizingatia mazingira yote hayo, tumekuona wewe mwana mpendwa sana kuwa hakika umepambwa na fadhila kuu za Kikristo na hasa za kipadre. Hivyo, kwa ushauri wa dikastero ya uinjilishaji, tunakutaja wewe kuwa askofu wa jimbo la Tanga, tukikupatia haki na wajibu zote zinazoendana na majukumu unayopewa kadiri ya masharti yaliyo katika mkusanyiko wa sheria kanoni za kanisa. Kuhusu kupewa daraja ya uaskofu, tunakuruhusu wewe mwenyewe kwenda popote nje ya jiji la Roma kwa askofu yeyote Mkatoliki aliye tayari. Lakini kabla inakupasa kupanga kadiri ya taratibu za kanisa mahali ili uweze kukiri kanuni ya imani katika ibada hadharani kwa kula kiapo cha uaminifu wako kwetu na kwa hiki kiti cha mwandamizi wa Petro. Mwisho, tunakusihi wewe mwana mpendwa sana, uwachunge watu wa Mungu kwa moyo mkunjufu, ukijikabidhi wewe mwenyewe na shughuli zako zote kwa maombezi ya Bikira Maria mwenye heri, mchumba wake Yosefu, ili ujaliwe neema tele za kumtumikia Bwana na kanisa lake kwa moyo mnyenyekevu. Imetolewa Laterano, Roma, siku ya 7 ya mwezi Juni, mwaka wa Bwana wa 2023, katika mwaka wa 11 wa upapa wetu, Papa Francisco.
Wote tuitike tumshukuru Mungu.